Karibu katika mwendelezo wa habari zetu za leo, ikiwa ni kutoka Kwetu News 24 Media ambayo inapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na inayokuletea habari za ukweli na za uhakika kutoka kwenye uwanja wa mapambano, ikiwa ni jimboni Kivu ya Kusini na jimboni Kivu ya Kaskazini. Karibu kwa mara nyingine tena msikilizaji, katika habari zetu hizi ambazo zitakueleza matukio mbalimbali ya vita yanayoendelea mashariki mwa DRC. Kama kawaida, ni kuombe usubscribe channel yetu, ucomment, utawanye kwa wengine pamoja na kulike ili uendelee kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Msikilizaji, tuanzie jimboni Kivu ya Kusini.
Jambo jambo bwana journaliste, habari gani za kulamuka? Sitakuwa mrefu sana leo, nitakuwa mfupi par rapport ya magumu yenye tunaendelea kupitia amo. Ni Maître Papi Carlos, président wa mouvement ya CPDC yenye kuongozwa na commandant force Medi Jeremia Kamugogo, précisément mu axe opérationnel ya Lulenge bare Minembwe. Ça fait plus de 9 ans que résistance tunaendelea kurésister par rapport ya kudéfendre nchi yetu. Kwa hii miaka yote tuko tunasouffrir kwa kudéfendre nchi, bwana journaliste, hacha nikuambie kama kwenye sekta ya Lulenge, kwenye ligne de front zetu hatuyapataka hata assistance ya gouvernement, na ule mwenye atanicontredire mwa hii nani audio yangu par rapport na situation yenye tuko tuna vivre emo ya souffrance kuma ligne de front, alete preuve yenye iko na justification. Mais en vrai dire, ce qui est là, c'est quoi? Mu sekta ya Lulenge souffrance inaendelea kupatikana kwenye maligne de front. Un, hatupati dawa, watoto wenye kuwa kumaligne de front hawapati madawa, hawapati même hata viato, hata mabâches za kujenga makaa hakuna. Na hivi tunataka ingia mu période ya mvula. Alors kama tunataka ingia mu période ya mvula, hatuna soutenance yoyote ile wanatusoutenir en disant que peut-être tunaweza fanyikiwa kupata zile mabâches o kupata hata magodio mamoyens de communication juu ya kuangalia gisi tutaendelesha résistance yetu huku kwenye tunaishi kwenye uwanja wa mapambano, précisément mu sekta ya Lulenge. Huku bwana journaliste, tuko na maligne de front za mingi, tuko na ligne de front yenye napatikana na Tulonge, ile ni mu axe opérationnel ya sekta ya Lulenge bare Minembwe. Tuko na Musika, Kijombo, Irumba, tuko na Kahwera, Ibumba, Kashasha, tuko na Rugabano, Bikuba mpaka kwenda Mibunda vers Mwenga koteza Kipupu. Alors huku hizi ligne de front zote zenye ziko huku hatupataki assistance ya gouvernement, hata délégation fulani, même bakubwa yetu ba FARDC tunabambiaka pour que tuingie Minembwe. Ligne de front zenye ziko tout proche na kuingia Minembwe ni ligne de front zenye zinapatikana mu sekta Lulenge, mais vile vyote gouvernement yetu haibisiki yake jusqu'à présent. Urahia yenye kuwa huku inatupa espoir que tuko à mesure kuba protéger malgré que tunalombaka ile force ya FARDC kameme na ile aide ya maproduit juu huku mzalendo akishagonjwa vraiment, kama sisi kama vile wa viongozi hatuwashughulikie na wao wenyewe kujishughulikia kwa ajili ya matunzo, manake pale vraiment ni madanger kuendelea kule mbele. C'est pour cette raison gouvernement yetu wangetusikia, waangalie jinsi watakuwa wanatusaidia hata madawa, ijapokuwa chakula wanaweza angalia gisi watafanza, mais tuko na besoin ya madawa, watusaidie na madawa kwa maligne de front. Watu wenye kugonjwa kwa maligne de front wanasumbuka sana, hatujui kama tuko tuna défendre inchi ya wanani, kuona tuwe tunahangaika na madawa ku maligne de front vraiment bili habiko vinatuonesha mwangaza, wakati tunalalamikia gouvernement itusaidie, itusapoti kimadawa. Hatulombe salaire kusema eti waanze tupokeza, ijapokuwa nao wenyewe ni wareconnaissants, wanajua que hao watu tunawapashwa wasapoti hata ile même Frais d'encouragement kuma ligne de front. J'espère que Lulenge ile yote haiko, mais tunaendelea kurésister. Ça fait plus de 9 ans que résistance inaendelea mu sekta ya Lulenge, mais gouvernement hakuna hata assistance yenye wako wanakuya tu assister huku kwenye maligne de front. Tuko na ba victime de guerre, hakuna ni assistance ya gouvernement provincial, même gouvernement territorial, hakuna hata assistance yenye ilishaka kuyafanyika kwenye kuwa wa victime de guerre pendant 9 ans hii watu wanaendelea kusumbuka na vita kwenye sekta ya Lulenge, na ndio maana gouvernement yetu tunailomba itusaidie dawa, itusaidie pia maviato ya wajeshi, watusaidie na mabâches, kwa sababu mvula inataka kuya. Wale wa vijana wenye wako na résister kwa hii période, kwa sababu hata na makoti nazo zinaweza zikasaidia vijana, kwa sababu kule kuko baridi ya mingi. Mvula ikishakuya utakuta situation iko imperturbée par rapport ya baridi, watoto hawatakuwa na ile courage juu wako na baridi. Mais wakati tuko na kempi zetu zenye zinajengwa vizuri na mabâches, hapo hata adui afanye nini, vraiment atakuta wa vijana wako ngangari. Na ndio maana mimi nilisema nitakuwa mfupi sana hii dimanche le 9 août 2026, juu hali yenye tukuemo haiko nzuri kupitia manque ya vitu bimoya na assistance ya gouvernement yetu. Mwenye kuongea ni Maître Papi Carlos, jeune leader wa Lulenge, précisément mu Plateau, mwenye kupasha hii habari par rapport na situation yenye tuko tuna vivre kwa maligne de front. Mzalendo wa kusema bongo eti kuko dawa zenye ziko zinakuya zinafikiria watu wa moja kwa maligne de front, sie kwetu hatuyapataka hata paracétamol hii ya 500 francs congolais, hatuyaipataka yenye inatoka kwa gouvernement yetu. Ikiwa gouvernement inatumaka kwa wale wa viongozi, les coordinateurs, peut-être ya les coordos wenye wanazipashiaka ses frères, peut-être moi ile façon je peux comprendre, mais les autres qui sont engagés sur les lignes de front, vraiment, précisément mu axe opérationnel ya Lulenge, hatupataki hata misaada ya dawa, na ndio maana tunalalamika, gouvernement yetu itusikie, itusaidie. Asante bwana journaliste, na kwa wenye watatufata, ile ndio magumu yenye tunaendelea kupitia amo précisément mu maligne de front tofauti zenye kuwa mu Plateau.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, nakusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Naam, msikilizaji wa Kwetu News 24, kufikia hapo na mimi sina la ziada. Ulikuwa nami katika habari hizi za leo, nikushukuru sana kuweza kuambatana nasi na nikualike kusikiliza habari zetu zijazo. Kwa heri kwa sasa.